Wewe tena katika ubora wako.
Hamna kawaida.
Kawaida nini bwana? Sasa sikiza. Nitakurudi mapema. Nitakuletea.
Niletee maembe.
Sio kaniagiza bunduki wewe, mimba yako wewe.
Hamna, niletee maembe.
Maembe? Sawa. Ila kitu kingine kama nilivyokuambia tulivyoongea ndani kule. Kuwa mvumilivu.
Usijali, sinajua.
Mamangu kama ulivyomuona.
Nishamuona, nimejua tabia yake, nitamvumilia.
Utamvumilia kweli? Ukiweza kumvumilia nitakupa cheo.
Kweli.
Bwana sio kama ulikuwa nao. Baadaye basi.
Haya, bye.
Baadaye.
Haya, bye.
Ilibidi tu nijiongeze, nilisha nikaona nijipongeze, na yamekwisha. Nafikiri uliniweza maskini, uliniweza mie ukanijua, nilipungua sana bwana tu ukaniacha.
Shikamoo mama.
Shikamoo mama. Hiko ndio ulichokuwa unakitaka eh? Eh? Umemloga mwenzio ili mradi wewe uje kupata raha kama hizo, si ndio? Wewe una mamlaka gani ya kukaa hapa ndani? Toka! Nimekwambia toka, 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 toka. Nimekwambia toka, toka, toka. Nyewe ukoje wa ajabu? Wewe una hadhi ya kukalia hapa. Eh? Eh. Hem nikae. Jamani kumbe raha. Eh. Yaani huyu lazima nimtoe humu ndani. Hana mamlaka yoyote. Yaani kamtoa mwenzie ili apate raha kama hizi jamani. Eh. Hapana. Yaani huyu nikitoka nikirudi sijui kama labda sio mimi Mama Sabrina. Yaani kwa kijina mke hiki. Yaani hapa hata alivyokaa hata fanania, hata kutosha mwenyewe hajatosha, angalia mwenyewe nina jinafasi kama hivi. Ha! La ya kuzaa hiyo jamani. Eh. Mungu anipe nini mimi jamani la kama hizi. Naenda Magomeni nikirudi hapa sitaki hata kumuona mbwa yule. Na lazima nimtoe humu ndani.
Bwana Steve, kiukweli nipo katika depression kubwa sana. Yaani linaisha hili linakuja hili, linaisha hili linakuja hili. Sijui lini changamoto hizi zitakuwa mwisho. Yaani sielewi lini hizi changamoto zitafikia kikomo. Nilikwambia kuwa mama amekuja hapa. Umeelewa eh? Na nimefurahi sana mamangu kuja, muda mrefu sana hakujaga. Mara mwisho kuja mamangu hapa ilikuwa katika harusi yangu. Yeah. Baada ya hapo akawa yuko na pilika pilika zake. Sasa amekuja na nimefurahi, lakini sasa ujaji wake naona sasa amekuwa changamoto. Hamtaki Hairati. Anasema kwamba hana vigezo vya kuwa mke wangu. Why? Yaani nimejaribu kumwambia sana mama, huyu binti unayemuona hapa ni binti mzuri, ana stara, ana insani, mnyenyekevu, mtiifu. Ah, bwana watiifu hapo wengi, si nini, simtaki, ana hadhi. Yaani wewe amekutoka huko kwao na mashangazi kaja, leo hii aje kuwa mkwe wangu mimi. Mimi mkwe wangu hawezi kuwa mtu kama huyo. Nataka mkwe ambaye mwenye muonekano. Yaani yeye anataka wale wanawake ambao mashangingi ndio anawataka yeye. Hivi wazazi bwana wanatukosea bwana muda mwingine ndugu yangu. Hebu nishauri, nifanyeje ndugu yangu?
Bwana, unapitia changamoto nyingi sana,
Ndio, ndio.
lakini cha kukushauri hapo, wewe ni mwanaume na unapaswa kuwa na maamuzi yako wewe kama wewe.
Yeah. Ndio ndugu yangu.
Kwa wakati huu, kumbuka mambo yote ambayo yametokea.
Yeah.
Na mimi ni kuombe uwe na msimamo. Wewe mwenyewe unajua umetoka wapi, maswaibu ambayo umeyapata kutoka kwa yule mwanamke, na ni vingapi tumevifanya kwa ajili ya Hairati.
Yeah. Ndio, ndio.
Ukiachana na hayo yote, lakini pia Hairati anatarajia kupata mtoto na mtoto huyo ni damu yako wewe.
Ndio wewe.
Kwa hivyo kuwa na msimamo. Ni mama yako ndio, lakini Wewe mjaribu kuwa na msimamo.
Bwana, mimi nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru kwa kunipa ushauri. Na kiukweli bwana, uliyosema yote mimi nimeyapitisha. Wazazi wanakuwa na miemko muda mwingine. Na kwa sababu wametuzaa wanaamini kila kitu wanachokisema wao ni sahihi. Maana kuna misemo inasema mzazi hakosei. Hii ndio inayofanya wao vimbe kichwa. Sawa, mimi nitaonesha msimamo wangu. Nitaonesha msimamo wangu na hivyo ambavyo yeye anavyohitaji kiukweli, wewe sio kweli. Najua tulipotoka na Hairati kiukweli mtoto watu kapitia mateso. Unajua yani mateso? Uchizi, pilika pilika. I say. Leo hii mimi sura yangu nitaiweka wapi? Endapo nitakapomsikiliza mama kusema kwamba Hairati nisimuoe, vipi kuhusu mimba sasa? Nitaonekana mimi mharibifu na nitaonekana na hila. Wale watajiuliza, watasema mwanamke wake wa mara kwanza sawa, akasema mjali, kamwacha kaondoka. Na huyu wa pili na sio kweli. Mimi siwezi. Ndugu yangu tuko pamoja.
Sasa Samira, nilikuwa nakwambiaje mwanangu, kesho enda ukampokee mdogo wako Sabrina.
Mama, sasa mbona nikurupusha hivi? Unajua kesho na ratiba gani? Unaniambia tu nikamfuate Sabrina. Siku zote hizi ulizokuwepo hapa hujaniambia kama anakuja.
Una ratiba gani mwanangu? Si unaenda kumpokea mdogo wako, kwani kuna shida gani?
Haya, anakuja hapa. Ni nani ambaye wakushinda? Sababu ingekuwa nyumba hii labda ina watu wengi ni sawa. Mimi natoka muda mwingi siwepo nyumbani. Inakuwaje sasa?
Si mfanyakazi yupo? Kwa nini ashinde peke yake na kati mfanyakazi yupo? Eh? Kwani mfanyakazi humu ndani umemweka wani? Wakuje kuangalia TV tu na kukaa kwenye masofa au? Eh?
Basi sawa, haina shida, mimi kesho nitaenda kumfuata. Umesema kwamba baadaye unatoka. Unaenda wapi?
Naenda kwa shangazi yako Rehema.
Ah, kwa shangazi Rehema. Kuna nini kule?
Tunaenda kupanga mambo yetu ya shughuli.
Ah, shughuli ya nani?
Mwanae shangazi yako Rehema Stumai yule anachezwa. Kwa hiyo tunataka tuangalie pale kama tutaweka mziki, kama matarumbeta, kama nini.
Ah.
Si unajua mamako anavyopenda shughuli mimi.
Kwa hiyo ukitoka huko utaondoka moja kwa moja
Na nikitoka huko ngoma inarudi hapa.
na utarudi tena hapa.
Mbona kama hujapenda nilivyokuambia kwamba narudi hapa?
Sawa basi, haina shida mama. Haina shida. Sabrina,
Abeka.
huyu wifi yako anaitwa Khairati. Sawa eh? Khairati, mdogo wangu Sabrina, nilikwambia kwamba naenda kumchukua, ndio huyo hapa.
Be. Nimemuona.
Kwa hiyo naomba umpende, naomba umtreat vizuri kama unavyo nitreat na kunijali, sawa?
Sawa, usijali Sabrina, karibu. Asante. Aya, umefanana naye.
Haya. Nifanana naye? Basi damu ya baba ilikuwa ni kali sana.
Angalia vichwa vyake.
Na we, acha mambo yako jinga.
Aya Sabrina, jisikie kama upo nyumbani.
Karibu sana mdogo wangu, sawa?
Asante.
Jisikie huru, ukihitaji chochote kile utamwambia tu ifi yako, hana baya, sawa?
Bora nimepata kupiga naye story.
Mumeo sasa huyo.
Ni mume wangu, mbona mwanamke.
Da mkeo huyu, sawa?
Ni mpole hadi raha.
Ya, yuko vizuri, hana shida. Hana shida kabisa. Leo unapika chakula gani mke wangu?
Leo tumuulize Sabrina anataka nini?
Sabrina, unataka upikiwe nini? Na ifi yako nakuuliza.
Kuku.
Kuku.
Anapenda kuku kama kaka yake. Aya, naenda kupika.
Na lazima. Sawa basi. Kwa kuwa na uchovu na safari, ungeenda kumwandalia basi.
Aya, twende ukaoge kupumzika.
Sabrina mdogo wangu, mi naenda sokoni mara moja, naomba unisaidie kukata vitunguu nikirudi nimalizie kupika.
Unasemaje wewe? Hiyo kazi ya kwenda jikoni ukatakata vitunguu si ya kwako? Cha kwanza mama yangu mimi alivyoniambia nikija hapa kwa kaka nisioshe vyombo, nisideki, nisikae jikoni kupika. Hiyo kazi ni ya kwako. Nashangaa mara kwanza nilivyokuja hapa kaka ananitambulisha wewe kuwa ni mke wake. Mimi nachojua humu ndani kuna house girl. Yaani wewe unanitafuta mimi la rohoni. Nenda huko unapokwenda, ukirudi vitunguu vyako utakuja kukatakata mwenyewe. Hiyo kazi sio ya kwangu, ni ya kwako dada wa kazi. Upo?
Mashabiki, kama kweli wewe ni mdau na unapenda series hii iendelee, tunaomba chochote utakachojaliwa changia. Kwa yote atakayehitaji kutusapoti kwa kipindi hichi kigumu tulichokuwa nacho, kutuchangia chochote kile atakachojaliwa, kuna namba ya simu ambayo ni 0685 11 78 06. Narudia tena ni 0685 11 78 06. Nimepitia comments nyingi sana na mashabiki wameonyesha jinsi gani kwamba wanapenda sana pati ya mjini kuliko ya kijijini. Sasa mimi ni nani ambaye niende kinyume na mashabiki? Kwa sababu nyinyi ndio kila kitu. Sisi tunapika chakula, walaji ni nyinyi. Niseme tu kwamba kuanzia leo pati ya kijijini kidogo kule itaenda likizo. Tutadili na mjini tu. Yote tunafanya hivi kwa mahaba niliyokuwa nayo juu yenu, tuliokuwa nayo juu yenu ninyi mashabiki zetu. Tunawapenda sana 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 sana. Basi tunachukua dakika chache kuwaomba jamani, mtusapoti, mtusapoti sana. Tunafanya kazi katika mazingira magumu sana. Na imani wasanii ama maproducer wanajua kipi ambacho tunachokizungumzia hapa. Na kiukweli tunajitahidi kutoa kazi kwa wakati sana, kuonesha kwamba jinsi gani tunapenda mpate burudani na mpate elimu. Wakati naandaa hii series nilikuwa na wazo langu lilikuwa ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunaongelea maisha ambayo tunayoyaishi. Narudia tena, unajua jamii sasa hivi kidogo kuna baadhi ya vitu tunaweza kusema kwamba wamevisahau ama kuna wengine hawavijui. La mwisho niongelee tu swala zima la wadada wa kazi. Unajua kuna watu wanawachukulia poa sana wadada wa kazi, wanawadharau, wanawakebei, wanawakashifu. Dada wa kazi ni mwanamke, mwanamke kamili kabisa. Ukimchukulia poa, mwisho wa siku anakuja kutokea kama haya ambayo tulioyaona au yanayoendelea katika series yetu hii. Happy alimchukulia poa sana mfanyakazi wake, akaamini kwamba kazi zote anatakiwa afanye yeye, mpaka kufua nguo za mumewe, kila kitu cha mumewe akifanya dada wa kazi. Mwisho wa siku wanaume nao wanatamani na wanajua kwamba huyu hapa ana maadili, ana heshima na ana hekima. Mwisho wa siku mtu anaweza akachinjigia. Yule unayemdharau wewe, unayemwona dada wa kazi, unayemwona hana thamani, mwisho wa siku anakuja kuwa mke mwenzio. Bado nasema tu kwamba msiwadharau wadada wa kazi, mwaheshimu na muyajue majukumu yenu wakina dada jamani. Sio kila jukumu mwachie dada wa kazi. Lengo la sanaa ni kuelimisha jamii na kuburudisha. Chuma ndo kwanza kinaanza.